BBC Salim, wewe binafsi unamkumbukaje Mzee Mengi?
Kuna mambo mengi sana Zura ya kumkumbuka, lakini kikubwa naweza kusema ni kwamba nimefika hapa nilipofika kutokana na msaada wake kwa njia moja au nyingine. Kama tulivyosikia taarifa ya Abubakar Famau, alikuwa anamiliki vyombo vingi vya habari, vyombo vya mwanzo kabisa binafsi nchini Tanzania, na hivyo kuongeza wigo wa nafasi za kazi katika sekta ya uandishi wa habari. Lakini mimi naweza kumkumbuka wakati kituo cha mwisho kabla ya kuja Uingereza nilikuwa nafanya kazi ITV kwenye kituo chake, na nilikuwa mtangazaji.
Ulikuwa kama nani pale? Ala, ulikuwa ukitangaza.
Nilikuwa mtangazaji na mwandishi, na nilikuwa natangaza habari za Kiingereza. Na nilipokuja huku, mkataba wa awali ilikuwa nije nikae miezi 6 halafu nirudi. Na nilipokuja huku sasa nikakaa, kabla sijarudi akawa amekuja akaniambia, vipi unarudi?
Ukaingia mitini.
Nikamwambia mzee, mimi napenda kurudi, lakini niko hapa nataka nisome kidogo, niongeze ujuzi. Akaniambia tungependa urudi kwa sababu umeshajenga jina, lakini kama unataka kubaki huku baki. Na akaniambia kabisa, na kama ukitaka msaada wowote hata wa masomo kama unataka, wakati nilikuwa najisomesha, mimi naweza nikakusaidia. Kwa hiyo ni ile kujitolea kwa huwezi, mara chache sana unakuta mmiliki anakupa msaada kama huo, anajua anakupoteza, lakini bado yuko tayari kukulipia, kukuendeleza maisha yako.
Anakupa msaada kukusaidia. Naam, sisi kwa sababu ni waandishi wa habari tumezungumzia zaidi tunavyomwelewa kama kwenye masuala ya vyombo vya habari, lakini unadhani jamii hasa Tanzania wanamkumbuka vipi zaidi mbali na kumiliki vyombo vya habari?
Nafikiri sekta zote Mengi watamkumbuka. Umesikia taarifa ya Famau, walemavu kwa mfano, michezo amehusika katika timu ya taifa ya Tanzania, ameishauri klabu ya Yanga, alikuwa mshabiki wa Yanga, timu ya vijana ya Serengeti Boys ya miaka 17, chini ya miaka 17 amekuwa mstari wa mbele. Mazingira, alikuwa mwenyekiti wa bodi inayosimamia mazingira Tanzania. Kwa hiyo kila mahali unapokwenda, kusema kweli, ukimuuliza mtu atakwambia namfahamu Mengi kwa sababu amenisaidia kwa njia moja au nyingine.
Kwa kifupi tu, wewe umejifunza nini kutoka kwake?
Nadhani kitu ambacho nadhani watu wengi pia wamejifunza kutoka kwake ni kwamba pamoja na kuwa alikuwa na fedha nyingi, anamiliki vitu vingi, alikuwa ni mtu wa kawaida, na alisema kabisa kwamba yeye kitu pesa sio mtu wa majivuno. Kwa hiyo nadhani ni hicho kitu ambacho najitahidi kujifunza kutoka kwake.
Hamna kujivuna. Shukran sana. Ni mwenzetu Salim Kikeke ambaye kama mlivyosikia amemjua vipi Mzee Mengi na inaonekana amemsaidia sana.